Naam, habari gani mpendwa mtazamaji wa Star TV, napenda kuchukua wakati huu fursa nzuri kabisa kuweza kukualika katika kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi, ikiwa ni siku ya Jumatatu. Kama ilivyo kawaida, siku yetu ya Jumatatu tumekuwa tukizungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na suala zima la sheria, na ikumbuke kwamba ifikapo tarehe 1 mwezi wa 9, nikiwa na maana ya kesho, basi uwezekano mkubwa kabisa wa sheria ile ya makosa ya mitandao ya mwaka 2015 itaanza kutumika rasmi. Leo hii utakuwa nami naitwa Anthony Gerard Chua, lakini vile vile kule jijini Dar es Salaam tutakuja kuungana na wenzetu Leni Mtono, na hapa jijini Mwanza ninaye mchambuzi wangu, mgeni wangu si mwingine bali ni Malembo Lucas. Lucas, karibu sana.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa kuweza kupata nafasi ya kuweza kuwa nasi asubuhi.
Asante sana.
Nashukuru sana. Na Lucas tutakuwa naye kama ni mmoja wa wadau na walaji wa huduma za mitandao, maana watumiaji wa mitandao. Amekuwa akitumia kwa muda mrefu tu, lakini vile vile kule jijini Dar es Salaam tutaweza kuungana na wengine tu ambao watatupatia mawili matatu kuhusiana na kile ambacho tumekiandaa asubuhi ya leo. Lakini lengo kubwa tukiwa tunaangalia uwepo wa sheria hii, utayari wake uko vipi katika matumizi yake kwa umma wa Watanzania. Tuko tayari kwanza kuitumia sheria hii? Watanzania wana elimu ya kutosha? Kuna maswali mengi bado ya kujiuliza ambayo yanaleta sintofahamu. Malembo, tukianza tu kwa ufafanuzi kidogo na kuanza kuliangalia hili, mapokeo yako katika sheria hii ya makosa ya mitandao, kuna mambo mengi sana ikiwemo adhabu ambazo zitakuwa ni kali sana, pengine tutakuja kuziangalia.
Ndiyo. Ndiyo.
Nini mapokeo yako hasa?
Binafsi mimi hili jambo nimelipokea katika nyanja mbili. Kweli kuna umuhimu sasa kwa dunia tulionayo kuwa na sheria ya namna hii, lakini tutaangalia huko mbele, lakini ni sasa, ni kipindi hiki. Kwa hiyo binafsi mimi naona kuna umuhimu, lakini hii sheria imekuja wakati mwafaka. Kama haitoshi, elimu imetolewa. Labda tuanze na swala la elimu, maana elimu ndio inampa mtu picha ya kile mnachoenda kukileta. Kama serikali haijatoa elimu ya kutosha, TCRA wenye mamlaka kwa maana ya mawasiliano na kusimamia vyombo kwa ajili ya matumizi sahihi ya umma wakishirikiana na wizara hawajatoa elimu ya kutosha. Kwa hiyo elimu tunavyoongea mpaka sasa, mpaka kesho tarehe 1 inaanza kutumika ile sheria, elimu ya kutosha haijatolewa. Na kama elimu ya kutosha haijatolewa, maana yake nini? Tutegemee madhara makubwa. Ukiwauliza serikali au ukiuliza mamlaka, watakwambia tumetoa elimu ya kutosha. Lakini leo lazima tutambue kwamba mawasiliano yanatumika hadi vijijini. Watu mitandao wanatumia hadi vijijini. Tumekuwa na smartphone hadi za bei ya chini, lakini mpaka vijijini zinatumika. Lakini serikali itakwambia ilitoa tangazo au imetoa elimu katika magazeti ya serikali. Na hili naomba niambie serikali, tumekuwa tukitumia mambo mengi katika mfumo huo, ambapo gazeti la serikali kwanza wengi hawasomi, na obvious Watanzania wengi hawasomi magazeti, na kule vijijini kabisa hayafiki magazeti. Kwa hiyo unapotoa elimu kwenye gazeti la serikali umewatenga baadhi ya watu, unaifikisha ile elimu kwa baadhi tu ya kundi la watu, lakini elimu ile haikusudii kwa sababu ya kundi la watu, inakusudiwa kwa Watanzania wote. Kwa hiyo kulitakiwa kuje mfumo mpya wa serikali kuwa inaifikishia habari au kutoa elimu kwa Watanzania, na si gazeti la serikali pekee. Hiyo tumelisi kwa wakoloni. Kwa hiyo tumeendelea hivyo, dunia inabadilika kama leo wao walivyokuja na sheria ya kwenye mitandao. Kwa hiyo hata kutoa elimu kwenye jamii tutakiwa tuje na mfumo mpya. Huko vijijini tuna wenye viti wa vijiji, wa vitongoji, tuna madiwani, tuna wenye viti wa mitaa. Wangeweza kuseminishwa wakatoa elimu wakiwaeleza wananchi na Watanzania nini madhara ya hii sheria na nini faida ya hii sheria. Lakini leo ukifanya hata tafiti ni wachache sana, hata waliosoma, hata walioko mijini waliosoma hii sheria, kwa sababu pengine na watu sasa hivi hawasomi vitu, hawapendi kusoma, hilo linajulikana. Lakini sio tu hawapendi kusoma. Leo ukichukua gazeti la serikali, hata ukiuliza machapisho yanayochapa kwa wiki, kwa maana ya kupeleka sokoni, na yanayochapwa tofauti na gazeti la serikali, utakuta gazeti la serikali haitoki. Kwa maana gani? Watu wameona katika magazeti ya serikali labda kunakuwa na habari zisizo za uhakika. Kwa hiyo hata nikinunua hili gazeti siendi kupata vitu Vizuri, linakuwa limeegemea labda kuielezea serikali.
Lakini kinachoonekana pia sasa hivi ni aina pia ya taarifa ambazo Watanzania wanazihitaji. Kwa mfano unapozungumzia vijana, kuna aina ya taarifa ambazo wanazitaka. Kwa mfano tumeona vyombo vingine vya habari vikiwa vinatumia kwenye section zao za muziki ili kusudi kuwafikia, kwa sababu wakiamini vijana wanapenda muziki hivi sasa. Lakini wanatumia kwenye magazeti wakiamini wale watu waliotuzidi umri kidogo wanapenda kusoma magazeti. Hiyo imekuwa ni huka yao tangu miaka ya zamani. Na hata leo nimejaribu kuangalia asubuhi kwenye mitandao YouTube, kuna kijana mmoja amefanya kazi ya ziada, sijajua kama amefanya binafsi ama vipi kuzungumzia sheria hii. Amejaribu kutengeneza video nyingi na kuweza kuziweka katika